Nimekuja hapa, wapendwa wana kipaimara, mnaona mlivyozungukwa na jumuiya kubwa hivi ya waamini. Wapo mapadre, wapo watawa, na mimi niko hapa na kofia kubwa. Maanake nini kwenu ninyi ambao mmetukusanya hapa siku ya leo? Maana yake ni kanisa zima leo liko kwa ajili yenu, tukiwaombea neema na baraka zake Mwenyezi Mungu kwa lengo kuu moja, kila mmoja wenu aweze kushika au kuchukua azimio la kuwa shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tulivyosikia Mtume Petro siku ile ya Pentekoste ya kwanza anasema, sisi tu mashahidi wa ukweli huu, na ninyi tunawatarajia mwende popote mkiwa mashahidi wa imani hii kwamba Kristo Yesu ambaye mnamwamini kwa dhati kabisa amefufuka kutoka wafu na ana lengo la kukomboa dunia nzima. Hii ndio kazi ambayo mnaichukua siku ya leo. Katika Injili takatifu tumemkuta Bwana wetu Yesu Kristo akiwa kule kijijini kwake kule Nazareti, na kwa makusudi mazima mwinjili Luka anasisitiza pale alipolelewa kwa watu ambao wanamfahamu kabisa tangu utoto wake, na anafika anawaambia neno hili: Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta ili niwahubirie maskini habari njema. Leo hii ninyi mnapakwa mafuta, mafuta yale yale ambayo anazungumzia Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mmepakwa, na kutokana na kupakwa mafuta hayo ninyi mnampokea Roho Mtakatifu, kiasi kwamba kila mmoja wenu baada ya ibada hii ya leo, hata akirudi nyumbani au katika mazingira yoyote yale, anaweza kutamka kwa dhati kabisa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu Habari njema. Sasa mtaniuliza, sisi tunawezaje kuwatangazia maskini habari njema? Sisi katika udogo wetu, sisi katika umaskini wetu, tunawezaje kupeleka habari njema kwa maskini? Kumbukeni kwamba Yesu aliyesema hivi, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, nimetumwa kuwatangazia maskini habari njema, hakuwa tajiri, hakuwa mtu wa sifa, hakuwa mtu wa kuamuru wengine wafanye hivi na hivi. Ye mwenyewe wakati mwingine anatuambia mwana wa Adamu hana mahali hata pa kulaza kichwa chake. Ndio kusema kati yenu anayeweza kuwa fukara kabisa hata zidi fukara aliyoishi Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna kati yenu atakayekuwa fukara zaidi kuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi mna mahali pa kulaza kichwa. Ninyi hamkutoka mtaani mkaja hapa ili kupokea sakramenti ya kipaimara. Mmetoka nyumbani na wazazi wamefanya kila kitu, wakawavesha vizuri, mweze angalau mara moja kujitokeza katika hali nzuri, bali hamwezi kwa namna yoyote mkajidai kwamba ninyi ni maskini kuliko Yesu alivyokuwa. Sasa Yesu alifanyaje? Hivi aliposema nimetumwa kuwatangazia maskini habari njema, alidanganya? Hakudanganya hata kidogo. Hata kama hakuwa na fedha za kufungulia benki account wale maskini wa nyakati zake, na hatuelezi mahali popote kama aliwahi kufanya kitu cha aina hiyo, na bado tunasema alisema kweli, niwatangazie maskini habari njema. Alifanyaje? Ni maskini gani anaowaambia, anawazungumzia katika sinagogi mbele ya Mungu, ndani ya kanisa, nimetumwa kuwatangazia maskini habari njema. Ni maskini gani hao? Ni wale watu ambao ni wana wa Israeli, mzao wa Ibrahimu, wale ambao Musa aliwaambia tutoke katika utumwa wa Misri twende katika nchi ya ahadi inayotiririka maziwa na asali. Sasa wana wa Israeli walipofika katika nchi hiyo ya ahadi, si wote walikuwa matajiri. Matajiri waligeuka kuwa ni wachache sana katika kundi zima. Wengine walibaki katika hali hohehahe na wakaanza kutia mashaka, labda sisi tulio maskini hatukurithi ahadi ile ambayo Musa alituambia Mwenyezi Mungu ameitoa kwa ajili yetu. Ni hawa watu wanaojiuliza, je, Mwenyezi Mungu ananipenda, kwa nini niwe maskini kiasi hiki? Kwa nini nikose hata chakula cha kila siku? Kwa nini niwe mgonjwa, niugue majeraha kila upande, Hata watoto niliozaa mwenyewe wanakimbia, hawawezi kunisogea. Hao ndio maskini anaoongelea Bwana wetu Yesu Kristo. Watu waliokata tamaa ama waliokatishwa tamaa na kukatiwa tamaa na wanadamu wenzao, wanaonekana hawana maana. Sasa kazi yenu ni ile aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo, kuambia kwamba katika hali yoyote ile Mwenyezi Mungu hajakutupa. Hata ungekuwa maskini unapata chakula kwa shida, hata ungekosa ile senti kidogo ya kulipa zaka siku ya Dominika, si kwamba Mwenyezi Mungu amekutupa. Hiyo ndio habari mnayopaswa kwenda kuambia hao maskini. Kuugua kwako si kwamba Mwenyezi Mungu amekutupa, anafahamu na anakuweka maanani kabisa katika maisha yako. Anaweka maisha yako maanani mbele yake, yana thamani. Hilo ndilo mnalopaswa kwenda kuambia wengine. Sasa huwezi ukamdanganya mtu, wewe unasema wewe Mungu anakupenda hata kama wewe ni maskini. Wewe mwenyewe unashindwa kuvumilia umaskini, unajigeuka kuwa changadoa, unakuwa panya road, unapita mtaani kunyang'anya watu na nini. Hiyo huwezi ukadanganya watu. Utakuwa unajaribu kumdanganya Mungu na kudanganya watu. Wewe mwenyewe ukiwa katika hali ya kuridhika na kile kidogo ulicho nacho, utahubiri neno hilo kwa sauti ya nguvu zaidi kuliko kusimama kwenye mimbari na kuanza kuongelea heri walio maskini wa roho. Wewe usidai kitu mpaka wazazi wako waanze kusema, Mungu wangu, tumezaa kitu gani hiki? Atatufilisi huyu. Madai gani haya? Wewe ukiwa na hali ya kuridhika na kile ulicho nacho, hayo ni mahubiri yanayokuwa na maana zaidi kuliko maneno mengine mengi ambayo ungeweza kuyasema mitaani na sokoni. Mnayo kazi kubwa katika ulimwengu wetu wa leo. Ulimwengu wetu wa leo unatafuta kuhakikishia kwamba aliyefaulu ni ile aliye na fedha nyingi, aliye na mamlaka, anayeishi kwa raha mstarehe. Ndio fikra ya ulimwengu wetu wa leo. Ninyi mnaweza kujiunga na kundi la ulimwengu wa leo au mkaweza kuambia watu kwa dhati kabisa kwamba hiyo si kweli. Mwenyezi Mungu anampenda mwanadamu kutokana na ubinadamu wake. Hata ungekuwa maskini kiasi gani, hata ungekuwa mgonjwa kiasi gani, umejaa majeraha, Mwenyezi Mungu bado anakuthamini. Na hilo tutalifundisha kwa sisi wenyewe, kutotaka kujilimbikizia na kutafuta kila njia ya kujipatia mali. Hiyo ndio kazi ambayo mnajichukulia na jukumu mnalojichukulia asubuhi ya leo katika kuadhimisha sakramenti ya kipaimara. Wapendwa waamini tuliojumuika Hawa wanakipaimara ni sehemu ya sisi sote kama wanakanisa. Kufanikiwa kwao katika kutekeleza jukumu hilo ndio kufanikiwa kwetu kama kanisa la Kikristo. Wao kuporonyoka na kuanza kuingia mabarabarani na kuibia kila mtu anayepita ni failure yetu sisi jumuiya ya waamini. Tuwaombee kama tulivyokusanyika hapa pamoja, tuwaombee ili walete matumaini mapya katika ulimwengu wetu wa leo. Watusaidie kuamini kwamba kuna kesho inayokuwa ya matumaini makubwa zaidi kuliko hali hii ya kusema sijui kesho nitaamka nitakuta nyumba yangu iko salama au itakuwaje. Watuletee matumaini mapya.